Jamani kaka, mbona unaondoka bila kuniaga?
Wow. Mdogo wangu. Sasa nitaondokaje kwenda kazini bila kukuaga mdogo wangu?
Ndio nitaka nishangae.
Nilikuwa nakuangalia chumbani kwako, nilikuwa sikuoni.
Nilikuwa nimetoka kidogo.
Ulikuwa umetoka kidogo eh? Ulikuwa unanitia hofu kidogo eh? Niambie dadangu. Ah, mimi najiandaa nenda kazini. Mbona una furaha sana?
Na furaha kwa sababu kuna kitu kimenifurahisha.
Kuna kitu kimekufurahisha?
Ndio.
Jamani. Na mimi dadangu napenda ufurahi na uendelee kufurahi milele na milele. Na sitamani hata ufe. Yaani dadangu sitamani kabisa ufe katika hii dunia, nataka uishi milele na milele, maana wewe ndio furaha yangu. Na ndio maana nakutengenezea furaha kubwa sana. Hata urithi wote huo hapa nyumbani ni wa kwako wewe. Mimi kakako mimi naulinda linda tu.
Sawa.
Najua huko wewe watakuchezea vijana huko nini, ukipata nini unarudi hapa.
Ndio.
Haya, karibu. Mimi najiandaa hapa.
Haya, na surprise yako kaka.
Surprise.
Ndio.
Surprise gani tena dadangu?
Subiri wewe, tulia na
Wow. Ya dadangu, yaani surprise. Kweli wewe ni dadangu wa damu, wewe ni damu yangu kabisa.
Ndio.
Na nipo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako wewe dada yangu kipenzi.
Najua kaka.
Haya, nipe surprise.
Subiri kidogo.
Nisubiri.
Yeah.
Hebu ngoja, maana unanipa kimuhemuhe. Maana hii surprise inaonekana si ya mchezo. Ukiona dada yako wa kike anakwambia ana surprise. Wewe na kanitaka una nini ugali mbuzi?
Hey kaka. Surprise yenyewe hapa.
Wow. Dada ujambo? Niambie dadangu. Naona umeletea ugeni.
Ndio.
Safi safi. Samahani dadangu, njoo kwanza. Sasa dadangu. Umeletea nani? Umeletea mke. Kaka kubachela. Vipi jimbo liko wazi hapo?
Hapana, tulia hivyo hivyo.
Mtulie. Au sio bwana?
Tulia, subiri kwanza nikutambulishe.
Ah, sawa. Hakuna shida.
Haya.
Dada, mimi ndio kakake. Eti ndio. Mimi ndio kakake. Huyu ni ndugu wangu wa damu kabisa. Unapomwona huyu ndio umeniona mimi. Furaha yake mimi, eti furaha yake mimi. Furaha yake huyu ndio furaha yangu mimi. Nipo radhi kufanya jambo lolote kwa ajili ya dadangu huyu. Nataka awe na furaha tele kabisa. Maana wewe ni kama mdogo wangu, kama dadangu. Basi nakukaribisha. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante.
Sasa mbona na mkono mgumu hivi?
Hapana, sio mgumu baba.
Dada vipi? Mbona mkono wako? Yaani kama mtu ananywa chuma.
Sio mgumu.
Sio mgumu eh? Ah, okay, sawa sawa. Niambie dada.
Kaka, nilikuwa nataka nikutambulishe kwamba huyu hapa ndio mume wangu mtarajiwa.
Unasema?
Huyu ni mume wangu mtarajiwa.
Ah. Ushaanza kuchanganyikiwa.
Hapana.
Mume wako yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu mume wako? Huyu ndio mume wako?
Ndio.
Mume wako mtarajiwa. Hivi dada yangu. Hivi naomba kuuliza, utani na mimi umeanza lini?
Sina utani na wewe.
Kwa mume wako kabisa?
Ndio.
Nye. Kabla unani?
Huyu mpenzi wangu.
Naona kama kuna harufu ya damu vile nukia. Harufu ya damu. Yaani naona kama Israeli mtoa roho naona yuko hapa. Naona Israeli mtoa roho yuko hapa. Nafikiri unanijua vizuri kakako. Si ndio hivyo? Sasa kama mimi kakako, kwanza naomba ufute kuanzia hivi sasa ninaposema kwamba mimi sina ndugu kama wewe. Sio, umeelewa vizuri? Na ninaposema hivi sasa. Na sogea njoo.
Kwani bro, sikia.
Tulia, tulia.
Kwani kuna shida gani?
Hebu subiri subiri, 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 subiri
Simwache.
Kwani kuna shida gani bro?
subiri.
Kwani kuna shida gani?
Subiri, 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 subiri. Naomba subiri.
Kwani ngoja kwanza, mimi kuwa na mpenzi wangu hivi nini? Wewe inakuuma nini labda kwa mfano inakuuma nini yani?
Sasa toka lini mwanamke ana ndudu?
Hiyo wewe haikuhusu.
Sasa nyie ndio mnaosababisha watu hawapati maendeleo. Ngoja kwanza niguse. Nitakumwaga ubongo. Nitakumwaga ubongo sasa hivi. Mimi ni kamanda. No, ukitikisika tunakumwaga ubongo.
Sasa mwache.
Tulia hapo.
Sasa bro, ndo ukamanda wako ndo unaleta hadi kwenye nguo za watu.
Sasa wewe sasa unielewe.
Mbona hivyo bro?
Sasa naomba msikie kwa makini. Hivi wewe toka lini unatetea ushuru katika nyumba yetu, katika familia yetu? Tokea lini mwanamke akawa na mahusiano na mwanamke mwenzake? Tokea lini? Ushaikuona wapi? Ushaikuona wapi jambo kama hili?
Kawaida tu.
Kawaida eh?
Sasa naomba kwa sababu jambo hili sitakushuhudia mbele ya macho yangu likifanyika. Kwanza utambulisho huu ni fedhea tosha sana, umenizetosha na umenizalilisha. Wewe kumbe ndio unamwalimu mdogo wangu eh?
Mimi namwharibu kwani huyu mtoto mdogo bwana?
Sasa ngoja, ngoja.
Yeye hajielewi, huyu mwenyewe anajua kufanya maamuzi yake.
Sasa lazima umshike.
Mambo gani haya?
Sasa naomba mchague kitu hichi kimoja. Chagueni kitu hichi kimoja. Niwapeleke jela, mkauze jela, au niwamwage ubongo hapa hadharani. Si dadangu wala, maana siwezi kuwa na ndugu mwenye ushetani kama wa kwako, na siwezi kuwa na mtu ambaye ana mahusiano na damu tena mwanamke mwenzake. Sasa naomba mchague kitu kimoja. Nyie ngoja kwanza, Daudi. Subiri hapo. Maana nyinyi mbavu. Bahati yake, bahati yao. Yaani inakuwaje? Mwanamke na mwanamke wana mahusiano. Eti anakuja kunitambulisha mimi kaka yake kwamba huyu ni mume wangu kweli? Ndio maana laana duniani hapa haziishi, eh? Mvua hazinyeshi mpaka bahari imekaa kwa ajili ya upumbavu kama huo. Sasa hao ni wanawake wanaoana, na bado hao wanaume ambao pia wanaoana. Nitawafanyia kazi, ngoja kwanza. Hili jambo nitalimaliza. Mbavu.